Tuanze makala yetu hii kwa kutazama timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambayo inaendelea na mazoezi yake huko nchini Tunisia kujiandaa na mechi ya pili ya kuwania kufuzu Afcon 2021 dhidi ya Libya itakayochezwa Jumanne ya Novemba 19 mwaka huu. Mwenzetu Philipo Cyprian ambaye kwa muda huu yupo huko nchini Tunisia, hebu tuungane naye atuambie tu mambo yanaendeleaje kwa upande wa timu ya taifa Tanzania. Philip.
Ya Tanzania Taifa Stars inacheza mchezo wake mwingine wa pili wa kutafuta tiketi ya kucheza michuano ya AFCON ya Afrika nchini Cameroon 2021, na mchezo wa pili ni dhidi ya Libya, na hapa ni mazoezi ya kwanza tangu wawasili kutokea katika mji wa Tunis, ikiwa ni sehemu ya matayarisho haya, na kama ambavyo unaweza kushuhudia ni kwamba ni mazoezi ya mida ya jioni tayari kabisa kuendana na ile hali ya mchezo wenyewe kufanyika usiku saa 4 kwa saa za nyumbani, lakini hapa ni saa 2. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia kwa namna ambavyo wachezaji wote wakiwa katika uwanja wa Kantaoui, moja ya klabu nzuri sana hapa Tunisia, wakiwa katika mazoezi yao. Kwa hiyo hiyo ni taarifa tu rasmi ya kwanza kuelekea katika matayarisho dhidi ya Libya, mchezo utakaochezwa siku ya Jumanne. Kukiwa kuna hali ya baridi zaidi tofauti na Dar es Salaam. Unaizungumziaje hii, Captain?
Mimi nafikiri nchi hazifanani kwenye hali ya hewa na wachezaji wengi nafikiri hapo wameshakutana nayo hali kama hii. Kwa hiyo ni jambo la kuzoea siku mbili hizi ambazo tumepata kufanya mazoezi ili kuelekea katika mchezo wa Jumanne. Nafikiri hakuna kitu kigeni, wengi wameshacheza katika hali kama hii katika vilabu vyao au katika timu ya taifa.
Kiujumla unaionaje Libya? Ulishai peruzi peruzi?
Hapana. Sijawahi kuiona. Nakumbuka mara ya mwisho ilicheza mechi ya kirafiki na Tanzania, ilikuwa sijui ni Uturuki, na Tanzania iliweza kushinda kwa goli 2-1, kitu kama hicho kama sijakosea, lakini sijawahi kuiona kwa karibu wala kufuatilia mechi zake.
Lakini kiujumla unasemaje kuhusiana na Nyoni? Nyoni ameumia na hatakuwepo. Kuna mzigo unaona utakuwepo?
Na kifupi nafikiri Erasto ni mchezaji muhimu sana katika kikosi hichi. Ni mchezaji ambaye amekuwa katika performance ya juu kila wakati ambako anaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Lakini huwezi kumlazimisha mchezaji kucheza kwa sababu amekuwa na maumivu, na maumivu yake tumeyaona ni maumivu makubwa kiasi cha kwamba asingeweza kupona kwa wakati. Kwa madaktari na walimu waliamua kumwacha kwa sababu ya maumivu ili aweze kupata matibabu ya karibu. Lakini nafikiri mwalimu anafahamu ni mchezaji gani ambaye ata replace nafasi ambayo Erasto ameiacha wazi. Kwa hiyo mwalimu anajua wachezaji wote na anaamini kwamba, na sisi wote kwa timu nzima nafikiri tunaamini wachezaji wote ambao kwenye kikosi hichi wanaweza kutusaidia kwa wakati huu.
Asante sana. Huyo ni Captain Samatta akiwa anazungumzia kuhusiana na mchezo kwa ujumla ambao ni wa siku ya Jumanne. Ni kurejee kwako Ahmed Ali kwa ajili ya kuhitimisha ama kuendelea na mshike mshike.
Asante Philipo Cyprian akiunguruma namna hiyo kutoka Tunisia.